Wakielekea katika ofisi ya IEBC Malindi, viongozi hawa wa chama cha ODM walikuwa na lengo moja, kuwasilisha malalamishi yao kwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC. Kulingana na chama cha ODM, upande wa Jubilee unahusisha matumizi ya mali ya umma kumfanyia kampeni mwaniaji wa Jubilee katika kinyang'anyiro cha eneo bunge la Malindi.
The deputy president flew into Malindi for campaigns for the Jubilee candidate using a military helicopter and other government resources. This amounts to conferring a personal benefit from public resources. That senior Jubilee officials appointed to government are using government cars to traverse the constituency, a situation that is clearly untenable and unacceptable. This is reminiscent of the dark days before the country promulgated a new progressive constitution. We have taken note that cabinet secretaries, among them Dan Kazungu, Ali Wario, Eugene Wamalwa, and several others, and the leader of government business in the House, Mr. Aden Duale, are traversing this constituency campaigning using public resources, government cars, and related resources, which is absolutely in violation of the Electoral Code of Conduct and Election Act.
Hata hivyo, wafuasi wa ODM wamekuwa wakihangaishwa na wafuasi wa Jubilee viwanjani wakati wa kampeni, kwani kulikuwa na kisa ambapo wafuasi wa ODM walishambuliwa na kuumizwa.
Mr. Nyundo Samia, a member of the ODM campaign secretariat, was viciously attacked on 21st of February 2016 by Jubilee goons and severely injured. The goons identified themselves as Jubilee supporters before beating Mr. Nyundo senseless in a very unprovoked attack. This kind of uncouth behavior must be stopped forthwith. In another incident, a group of Jubilee supporters attended an ODM rally in Shela Ward on Saturday, the 20th of February 2016, and proceeded to provoke ODM supporters by heckling speaker after speaker.
Kulingana nao, Jubilee inakiuka sheria za kufanya kampeni kabla ya uchaguzi ili kuwatia hofu wafuasi wao.
Huyu Mheshimiwa Gideon Mung'aro.
Wakati walikuwa wakiwasilisha malalamishi yao kwa IEBC, naibu wa rais William Ruto alikuwa katika eneo la Furunzi akimpigia debe mwaniaji wa Jubilee.
Charo, nione kwa mkono.
Akiungana na viongozi wengine kutoka muungano huo, naibu wa rais alikashifu siasa za muungano wa CORD na kudai kuwa ni siasa za kuligawanya eneo hilo.
Na wabunge hawa wote waliochaguliwa na ODM wameamua ya kwamba hawataki siasa ya mgawanyiko, hawataki siasa ya ukabila, hawataki siasa ya bara na pwani, wanataka siasa ya kuunganisha Kenya, na ndio tunafanya pamoja kazi kama watu wa Jubilee.
Hii serikali mambo ni mawili, inataka kwanza tufanye maendeleo. Maendeleo, naibu wa rais amengoa kila kitu, sitaki kurepeat. Namba mbili ni kuhakikisha Wakenya wote wanakuja pale pamoja.
Uchaguzi wa eneo bunge la Malindi utafanyika tarehe 7 mwezi Machi. Dena Rose, QTV.